Juzi mmeona Mheshimiwa Meya na mkuu wa wilaya na watumishi wa jeshi la polisi na wengine wanabomoa dangulo mojawapo pale Mwananyamala, kama mmeona. Wanawake wameona sasa hapa hamna namna zaidi ya kwenda kujiuza kwa shilingi 2000, 3000. Sasa mwisho wa siku hayo sio mauzo halali. Kama mnataka kujiuza, njoni tuwafundishe njia nzuri. Tutawaambia kakate leseni. Kwenye leseni hiyo unapokwenda huko jitahidi kuwa live kwenye TV. Unapoingia kwenye chumba chako TBC wepo, ITV, Ayo, Wasafi, wapige picha. Na wewe aliyekuja baba naye ajieleze. Unapata masharti hayo, kwa nini amekuja hapo? Na mimi nimegundua mkuu wa wilaya sasa hivi tupunguze wale wanawake, acheni kuwakamata wale wanawake wale, ila tafuteni vipindi vya kukamata wanaume kwenye demand and supply, wala una sababu ya kudili navyo vyote. Wakati fulani unaweza ukakaba kwenye demand au ukakaba kwenye supply. Sasa ni kuamua tu. Yule mwanamke aliyeamua kujiuza, kwanza yule kuonekana kwenye TV ni credit, kwa sababu anatangaza biashara. Mwanaume anayekwenda kununua TV haitaki. Sasa nyinyi mkakamate mwanaume, alafu njooni mwambie kwa nini amekwenda kule. Wanaume wataona aibu. Na katika hili niko serious. Wanaume lazima tukamate wengi na wote wapigwe picha pamoja. Ni kipi mkeo hakupi na kipi unapewa wapi? Na wakati fulani haya madangulo unaweza kuona wanawake pale wanajieleza, lakini majanaume mengine amekaa amevaa tai kama mimi, ndio mahusika makubwa na mateja makubwa kwenye madangulo hayo, na pengine ndio wafadhili, na pengine ndio wafadhili. Sasa ndugu zangu, kama kweli tunataka kuijenga Tanzania nzuri chini ya Rais Samia ambaye na yeye tumbo lake lilibeba watoto ndani ya tumbo lake, msifikiri na yeye anapata raha anapokuta kuna mambo hayo. Na yeye kama mwanadamu anateseka na kujiuliza nini kiweze kufanyika tuweze kumaliza kabisa matatizo hayo. Na ndio maana mnakuta kuna mambo mengi sana mazuri ambayo wanawake wanafanyiwa, kuanzia kwenda kwenye hospitali unapojifungua, badala ya kulipa bilioni 1 milioni 800 sijui ngapi, wanasema bwana utachangia labda vifaa tiba au utachangia kabisa. Hii zote ni kuhakikisha kwamba mwanamke hadhaliliki. Sasa kwa sababu tuko wanawake na wanaume, kila mmoja kae ajiangalie vizuri kwamba ni wapi tulipopakosea. Tumekwenda pale tumekuta watoto wengine wadogo kabisa, vitoto vidogo kabisa, vitoto vya kiume vya form 1 vya form 2 vinakwenda kwenye madangulo yale, vinakwenda kulipa hela ile ya nauli mnayowapa, vinakwenda kule vinatembea na nguo za nyumbani, vinavua uniform, vinavaa nguo ya nyumbani, vinakwenda kununua pale kwa wanawake wale. Sasa hapo ndipo tumefikia, na leo hii nimeripotiwa kwamba yale madangulo ambayo tumeanza kuyabomoa ni asilimia 0.02. Wameleta ushahidi wa madangulo yalipo sasa. Sehemu moja tu yako 564. Na vile vyumba ni mita 2. Yaani kwa mama bonge hata hatoshi kwenye hicho chumba. Hatoshi kwenye hicho chumba. Ni chumba hakina feni, hakina choo, hakina nini, viko hapo. Halafu tunapowauliza watu wanasema haiwezekani, mmetuonea sana, sisi ndio wafanyabiashara hapa. Tumefikia sehemu hiyo. Wakati fulani watu kama wale unawaita, alafu unawapa hata vibao vitatu, unawaambia kaa pale, anapobambaruka kidogo unamwambia haya, nenda nyumbani, kimbia, ukirudi hapa tena kitawaka. Kwa sababu wakati fulani watu wanafanya bila kujitambua. Jamani, tufanye kila kitu, lakini usifanye vitu vinavyouvua utu wako. Mtu anaweza kuambia nitakukopesha, sema sawa. Lakini ukishaanza kuona anasema nipe mkeo ndio nikukopeshe, ukakubali, ujue unadhalilisha utu wako. Ukuta mtu anasema bwana, hebu tufanye kwanza mapenzi ndio nikupe hiki, unadhalilisha utu wako. Shida zipo. Shida zipo. Na ndio maana ukifa tunasema pumzika kwa amani.
Kwa sababu katika uhai wako amani haiwezi kuwepo. Lazima ni kuhangaika huku, njaa imeuma huku, kodi ya nyumba huku, DAWASA wamekuja, umeme unahitajika, feni haifanyi kazi, sijui kimekwenda huku, daladala umeibiwa pochi, wakati unatafuta pesa kibaka naye anatafuta mfukoni kwako. Kwa hiyo kila kitu ni zagala zagala. Hujarudi nyumbani vizuri, mkeo kaibiwa huku, mme kaibiwa kule. Kwa hiyo ni mambo mengi ambayo yapo. Dunia iko hivyo, lakini lazima muwe stable ili kuhakikisha kwamba tunaitatua katika njia za msingi.